Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kukutana katika siku ya leo na kuhudhuria katika kituo cha Al-Allama Al-Sheikh Abu Jadawi Dua Center kuweza kushirikiana naye kwa moja mawili matatu inshallah taala alitujalia Allah subhanahu wa ta'ala, na ili watu waweze kupata faida kwa masala ya mambo yetu ya dini yetu Uislamu, lakini pia na maisha yetu kwa ujumla. Ametoka kuzungumza Al-Allama Sheikh Abu Jadawi kuhusiana na masala ya ahlam, ndoto. Amezungumza kwa upana kabisa na kwa ufasaha, ila mimi nitaongezea kidogo tu insha Allah taala kwa kile alichonijalia Allah. Tuseme insha Allah. Ahlam, ndoto ni jambo ambalo watu wengi wanakuwa wanachukulia kama jambo la kawaida, lakini ndoto ina munasaba mkubwa kabisa na maisha ya mwanadamu katika dunia. Na ndoto inaweza ikawa ni communication, mazungumzo between Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake. Ndoto inaweza ikawa ni mazungumzo kati ya Allah na mja wake anapotaka kumweleza matukio fulani au mambo fulani yanayoendelea au yatakayotokea. Kwa hiyo sio kila ndoto unayoota inakuwa ni ndoto ambayo haina faida katika maisha yako, bali ujue kwamba ndoto ni mawasiliano. Tunasema kwamba spiritual communication, ambaye ndoto inaweza ikawa ni matukio fulani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anajaribu kukuelekeza wewe. Na ndio maana utaona katika masala ya ndoto, kwanza hata unaweza kwa mfano ukiwa na jambo fulani unataka kufanya lile jambo ukawa unashindwa kujua kwamba hili jambo ufumbuzi wake ukoje, basi tumeelekezwa kuna zile sunnatul istikhara, zile unasali. Unaweza ukaswali wewe sunna ya istikhara, lakini kwenye kuswali kwako ile sunna yako majibu yake yanaweza yakaja ima katika maisha ya kawaida ukajibiwa na Allah au ukajibiwa kupitia ndoto. Unaswali ile sunna, unamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala mambo fulani ambayo unayo yanayokusibu au yanayokusumbua au umekosa ufumbuzi katika mambo yako fulani, ukaswali sunna ile ukaongea na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah huwa anakuja kukujibu, na majibu yake Allah anaweza kukujibu wewe kupitia ndoto au kupitia matukio ambayo yanaweza katokea katika maisha yako ya kawaida, na majibu yako utayapata pale. Lakini bado ndoto katika maisha yetu ambayo Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala imetupatia maelekezo ikionyesha ya kwamba ziko ndoto za kweli. Kuna ndoto ambazo unazoziota na zikawa ni ndoto za kweli na maisha yako Allah subhanahu wa ta'ala akawa anakuelekeza. For example, katika mitume na manabii waliotumwa na Allah katika dunia, kuna nabii mmoja ambaye maarufu sana kwenye Qur'ani na ana matukio, ambaye nabii anajulikana kama Yusuf alayhi salatu wassalam. Na nabii Yusuf alayhi salatu wassalam Ndani ya Qur'ani kuna sura nzima inaitwa Suratu Yusuf. Na inaposema kwamba ni Suratu Yusuf, manake Yusuf anazungumziwa ni Yusuf ibn Yaqub. Yusuf alikuwa ni nabii wa Allah, mtoto wa Nabii Allah Yaqub, Yaqub ibn Ishaqa wa Ishaqa ibn Ibrahim. Nafikiri naeleweka vizuri bana. Kwenye Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna matukio alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anaelezwa kuhusu matukio ya ndoto. Katika Suratu Yusuf unaposoma aya ya 3 kuna maneno Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Allah katika aya hii anamwambia Mtume nahnu, majestic respect. Sometimes in the Quran Allah subhanahu wa ta'ala can mention something like they are many, but only one mighty Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema nahnu, ismul mu'azzam, nahnu naqussu alayka. Mwenyezi Mungu anasema sisi tunakupa habari wewe, naqussu, tunakuhadithia, tunakupa habari zenye uhakika. Tena Allah akasema sio naqussu tu alaika ahsanal qasasi, yani na maana naqussu alaika ahsanal qasasi. Mwenyezi Mungu anasema tunakupa ahsanal qasasi, kisa kilichokuwa cha ukweli kabisa. Kisa cha nini? Tena Allah subhanahu wa ta'ala anasema tunakupa kisa cha ukweli, tena kisa kizuri tunakuhadithia habari nzuri kabisa. Habari gani? Bima auhaina ilaika hadha alquran. Tena Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba kwa kukufunulia hayo tunakufunulia katika hii Qur'an, yani Qur'an tunakufunulia wewe Nabii Muhammad habari za kweli, habari nzuri zilizo za kweli kwenye hii Qur'ani. Wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Kabla ya hapo Muhammad ulikuwa umeghafilika, ulikuwa huna habari yoyote kuhusu hii habari tunayokueleza. Wewe Muhammad ulikuwa hujui, leo ndio tunakueleza. Kisa kinachohusu nini ambacho Muhammad tunakuelezea? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kisa chenyewe, idh qala Yusufu li abihi, kisa chenyewe ni pindi Yusuf alipomwambia baba yake. Alimwambia nini? Inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Idh qala Yusuf li abihi. Ahsana alqasas yenyewe ni kwamba Yusufu alipomwambia baba yake alimwambia nini? Inni raaitu ahada ashara kaukaba. Jamani, lugha iliyotumika hapa ni raaitu, fi'lun wa fa'il. Raaitu, nimeona katika ndoto. Yani ina maana Yusuf alayhi salatu wassalam ameonyeshwa katika ndoto yake, inni raaitu ahada ashara kaukaba, mimi nimeona nyota 11, washamsa na jua, walqamara na mwezi, raaituhum li sajidin, nimeviona vyote vinanisujudia mimi. Hii ni nini? Ahsana alqasasi, ni kisa kilichokuwa cha ukweli kilichothibitika kuhusu ndoto ya ukweli aliyoiota nabii wa Allah. Hapa nabii wa Mwenyezi Mungu ameota ndoto hizi, anaongea na baba yake. Asheikh Abu Jadawi Allama, na ni mwanachuoni wa ahlam katika zama zetu. Sheikh Abu Jadawi ni miongoni mwa best scholars at these present days, tofauti na watu wanaomchukulia pengine kwa kumzoea. Ni mtu ambaye amefanya bahthi ya kutosha katika masala ya ahlam, masala ya ndoto. Kwa hiyo anapokufafanulia masala ya ndoto, maana yake unatakiwa uwe attentively to listen what is going to teach you au to reveal that the dream you have dreamed. Unakuwa makini kumsikiliza katika ndoto ulizoziota. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii inathibitisha kwamba zipo ndoto za kweli, zipo ndoto za uongo, na ziko ndoto ambazo zinasababishwa na mashetani.
Lakini siku zote ndoto inapokuwa ya ukweli, basi lazima mbele kuwe na adui, na adui ambaye atakayesimama mbele ya ndoto yako ni shaitani. Na ndio maana Nabii Yakubu aliposikia hiyo ndoto kama mwanawe, ya abad, alimwambia mwanawe, la taksusu ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana. Umeona maneno hayo? Nabii Yakubu aliposikia kisa cha mwanawe kwamba alipomhadithia akamwambia, mwanangu tafadhali, tafadhali, mwanangu tafadhali, tafadhali, be very careful, kuwa makini, la taksusu ru'yaka ala ikhwati, usieleze ndoto yako kwa ndugu zako, kwa sababu ukiwaambia ndoto yako, manake ile dreaming yako, ndoto yako uliyoota, maana yake kwamba hiyo ni vision, the future, maisha yako ya baadaye. Inawezekana ikawa ni maisha, sababu nabii alikuwa nabii wa Allah, alijua kabisa huenda haya mambo Mwenyezi Mungu anamfunulia mwanangu huyu, itakuwa pengine ni maisha yake ya baadaye kwenye utawala wake huyu mtoto wangu. Akamwambia la taksusu ru'yaka ala ikhwatika, usiwaambie ndugu zako juu ya ndoto yako, tena watakufanyia vitimbi. Kwa sababu gani? Nani mwalimu wa vitimbi atakayeshirikana naye? Inna shaitana. Umeona maneno hayo? Adui ambaye atakayeongoza mambo haya ya kukuharibia ndoto zako mwanangu ni shaitani, na shaitani kwa wanadamu ni adui. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo unaweza ukaota na zikawa hazifanikiwi kwenye maisha yako, ima kwa sababu unazihadithia hadithia hovyo kwa watu wasiojua kutafsiri ndoto. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza, amesema unapoota ndoto usikurupuke kwenda kuambia ambia tu watu ndoto zako. Kama itakuwa imekushinda kujua maana yake, tafuta mwanachuoni wa ahlam, mwanachuoni anayejua kutafsiri ndoto. Ndio kama hapa na Sheikh Abu Jadawi zama zetu hizi. Wakati ule zamani tulikuwa na mwanachuoni mmoja anaitwa Sheikh Muhammad ibn Sirin. Sheikh Muhammad ibn Sirin ni mwanachuoni mkubwa kabisa wa ahlam, na alikuwa ni mwalimu wa tafsiri ya Qur'an, alikuwa ni muhadithi na alikuwa ni allama katika masala ya fiqh. Sheikh Muhammad ibn Sirin alikuwa anatafsiri ndoto mbalimbali kwa watu, walikuwa wanamuendea wanamuuliza ndoto na anazitafsiri. Lakini tafsiri zake zina base katika Qur'ani na zina base katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu anaelekeza ya kwamba anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ziko ndoto ambaye nabii wangu zamani aliota na alifanikiwa. Na hata Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama pia na yeye mwenyewe aliwahi kuota ndoto siku kwenye maisha yake. Miongoni mwa ndoto kubwa alizoota Mtume ni ndoto ya kukamilisha Uislamu na Uislamu kupata ushindi. Kwenye Qur'ani katika Suratul Fath ni sura 20, ni sura 47 ile 48, sura 48 Suratul Fath. Unaposoma katika aya za 27 Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjidal haram latadkhulunna al-masjidal harama in sha'a Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni dhalika fathan qariba huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah ila al-akhir al-aya. Utaona hizi aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi, hakika ya Allah amesadikisha. Angalia maneno aliyotumia Allah kule, alisema naqussu alayka ahsana al-qasasi, hapa anasema laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi, hakika ya Allah amemsadikishia mtume wake, amemtimizia mtume wake, amemthibitishia mtume wake ya kwamba ar-ru'ya bil haqqi, ndoto aliyoota kuwa ni ndoto ya kweli. Ndoto gani mtume aliota? La tadkhulunna almasjid alharama insha Allahu Aminin, wataingia Masjidul Haram ambaye ni Makkatul Mukarrama, akipenda Mwenyezi Mungu hali ya kuwa amani salama kabisa. Nini mtume amejua kwamba sasa ataikamata Makka? Ni ndoto aliyoota Allah alipomuotesha, alimuonyesha, alimthibitishia kwamba usiwe na wasiwasi. Maana mtume alipokuwa katika ardhi ya Madina alikuwa anawaza sana mara kwa mara, hivi kweli mimi Maka kweli nitaikomboa Maka? Maka kweli nitarudisha katika hali yake? Nitasimamisha Uislamu pale Maka. Ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaza sana mambo hayo. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamthibitishia mtume wake akamwambia usiwe na wasiwasi, latadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin, mtaingia nyinyi katika ardhi ya Masjid al-Haram hali ya kuwa akipenda Mwenyezi Mungu kwa salama na amani. Nini kimemjulisha mtume kwamba atapata ushindi ule? Ni ndoto. Kwa hiyo ndoto katika maisha ni sehemu ya communication between Allah Subhanahu wa Ta'ala and his creatures, kati ya Allah na viumbe vyake. Wanasayansi walikuwa wabishi sana katika masala ya ndoto. Walikuwa wanasema kwamba hii ni nature, ni vitu vinakwenda nature, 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 ndio lugha zao zilikuwa. Lakini walitumia 2 decades, miaka 20, 20 good years, miaka 20 wanafanya research kutafuta ya kwamba ukweli kuhusu ndoto. Wakasema kweli ndoto zipo na kweli ndoto ina benefit, ina faida katika maisha ya mtu, na ndoto inawezekana. Ndio mwisho katika chuo cha Japan kinachoitwa Kyoto, Japan. Kuna chuo University of Kyoto. Hizi habari ninakupa, unaweza ukaingia katika mtandao utafuta University of Kyoto. Ikabidi wafanye modified machine inayoitwa MRI machine, scanning machine MRI, ambayo modification walifanyia ikaitwa fMRI. Unaposema MRI scanning machine, magnetic resonance imaging scanning machine. Abbreviation MRI is an abbreviation, is not a name. Ni abbreviation. Unaposema MRI machine, hii mashine ziko hata kwenye mahospitali tu nyingi zinafanya scanning mpaka ndani kwenye mifupa na kadhalika, lakini wakaifanyia modification, wakaimodify the machine, MRI machine. Ikawa sasa mashine ile ikatumika baada ya modification walifanyia na ikawa modified, wakaanza kuchunguza kwamba kweli ndoto zipo, wakagundua kwamba kweli ndoto zipo, na wakawa ile mashine inaulizwa sasa, je, ndoto inaweza ikawa recorded? Yaani ndoto inaweza ikarekodiwa? Ile modified machine ya MRI ikasema kwamba it can record the dream, inaweza ikarekodi ndoto ya mtu. Hii mashine wametengeneza sasa hivi. Ninapoongea na nyinyi katika ulimwengu huu tunaongea leo tarehe 20 na ngapi leo? Tarehe 25. Leo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2024. Tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2000, we are talking about now, not yesterday, even tomorrow. Now tunazungumzia present days. Hii mashine ipo, wametengeneza Kyoto Japan, mashine ambayo kazi yake ni kurekodi ndoto, kwa sababu anasema ndoto nyingi zinakuwa zinafutika. Ndio Sheikh Abu Jadawi mwalimu wa ndoto akawa anafafanua hapa, akawa anasema ya kwamba mashetani wapo wanaofanya kazi ya kufuta ndoto za watu. Anafuta kabisa, unaota ndoto vizuri na akijua ni ndoto ya mafanikio yako anaifuta. Sasa kuna namna ambayo ya kuweza kurudisha zile ndoto, kuna namna ya kuweza kujitengeneza mwili wako ukawa sawa na ukaweza zile ndoto zikawa unaweza kuzikumbuka. Na ndio maana walipotengeneza hii mashine ya kutafuta kujua ya kwamba tunataka tuangalie ndoto inaweza kuwa recorded. Yaani ile mashine maana yake unavalisha vile vifaa vile, alafu unalala usingizi. Ukishalala usingizi unaota ndoto. Ukishaota ndoto wewe hata ukikurupuka kwenye ndoto si unakuwa umesahau umeota nini. Sasa ile mashine inarudisha pale, ile rewinding machine inafanyika, alafu wana play. Wakisha play ile mashine inaweza kukwambia uliota ndoto wewe ulikuwa unaenda sehemu fulani, ile sehemu fulani kulikuwa hivi, pale ikawa hivi. Ile mashine inasoma. Hivyo mjiulize kwa nini mpaka imefika wametengeneza mashine kama hizi? Kwa sababu ya haya mafundisho ya Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Ndoto zipo za kweli na zipo ndoto za mafanikio, lakini mpaka upate mwanachuoni mwenye kujua kama Sheikh Abu Jadali, mashallah, hatumsifii kwa sababu yuko tuko naye, tunasema ukweli kwa sababu ndiyo nafasi yake. Allah subhanahu wa ta'ala, kila mtu amempa karama zake. Huyu Allah amempa hiki, huyu Allah amempatia kile. Ndugu yangu, jirani yangu Sheikh Saidi hapa, yeye ni best, one of the best scholars in comparative religion. Ni mwalimu ambaye ni best mwalimu ambaye katika masala ya comparative muqarranatul adyan between Muslims and non-Muslims. Huyu hapa Sheikh Said, Mungu amempatia neema hizo na uwezo huo. Ukija kwa Sheikh wangu Sheikh Ibrahim Bakonzi, pia na yeye Mwenyezi Mungu amemjalia ana kipaji. Kwanza yeye ni shekhe, pia ni mwanasiasa. Na katika siasa alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemjalia yuko vizuri sana katika upande huo. Kila mtu Allah amempa namna yake. Mimi hapa nabeba viatu wa mashehe. Kazi yangu nasindikiza mashehe hawa wakiwa mbele mbele na mimi niko kinyume nyuma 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 yao hapa. Jamani shekhe, na mimi nifanyeje hapa? Wananiambia fanya kile na mimi ndo nafanya. Ndio sisi kina sisi. Kwa hiyo ndoto ndugu yangu ni kwamba ni maisha yako. So don't play with your life. And don't accept somebody to play with your life. Usikubali mtu acheze na maisha yako au wewe mwenyewe usicheze na maisha yako. Why? Kwa sababu uko na nafasi ya kuitumia. Kwa mfano, al-ahlamu sira. Ahlamu sira ni aina fulani ya dawa ambayo ameitengeneza Sheikh Abu Jadawi katika mchanganyiko maalum ambayo inayodiri na masala ya kuwakimbiza mashetani wote wenye tabia ya kufuta ndoto za mtu. Unajua ndoto ni sehemu ya maisha yako. Ukiona wewe unaota ndoto alafu na ukiamka umesahau, ujue imeshafutwa. Ukiona umeota ndoto lakini ndoto ina contradiction, tunasema contradictory dream. Ndoto ambayo inakuvuruga vuruga, unashindwa kuelewa ndoto hii mbona kama inafanana na ya jana. Unajua wakati mwingine unaweza mtu kawa umelala leo ukaonyeshwa. Mwenyewe anakuambia vision is just a vision. Unanielewa vizuri eh? Unaonyeshwa kwamba bana, kwa sababu ndoto inapoota ikakatika, baadaye ikaendelea tena iliposimamia, unakurupuka tena, unakaa kidogo, unalala tena, unaendelea tena pale palipoishia. Jamani, haya ni mazungumzo, haya ni unaonyeshwa vitu fulani. Tafuta shekhe kama Sheikh Abu Jadali ya kusaidia katika masala ya kufafanulia maana hizi ndoto. Ndio maana kuna hao wanachuoni akina Sheikh Muhammad Ibn Sirini, wao wamekuja kuelezea ndoto, faida zake, ndoto ni nini. Kama siku moja mwanachuoni aliye kutafsiri ndoto ya mtu mmoja alikwenda kumwambia Sheikh Muhammad Ibn Sirini, akaambia, bwana, mimi nimekuja Sheikh, mimi nimeota adhana, Allahu Akbar, Allahu Akbar, adhana, ashhadu an la ilaha illa Allah, adhana, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salah, adhana ile yote complete. Ile bwana akaenda kumhadithia mwanachuoni, akaambia mwanachuoni, mimi nimekuja kwako kuja kukuambia kwamba mimi bwana nimeota ndoto. Nimeota ndoto bwana mimi naadhini bwana. Inakuwaje? Al-Allama Ibn Sirini akamwambia, kama umeota wewe, akamwangalia kwanza yule mtu mwenyewe, kamtizama usoni. Unajua ndoto sio, ndio maana tunasema sio kila mtu namwambia, maana kuna wanawake wengine unakuta mwanamke kwa puka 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 wapi, na kwenda kuhadithia mwenzangu ndoto yangu nimeota jana usiku, tena naenda kumhadithia mwingine, pengine hata ndio mshirikina mwenyewe usiku ndo anamhangaisha. Unaweza kumwambia mambo yako yote ya ndoto zako, ndio mwenzio anakuminyia kabisa, nye anafinya kabisa fia, ndio huyu atafanikiwa huyu, nya anakuminya. Sasa yule mwanachuoni akamwangalia yule mtu aliyemwambia habari ya kaota na adhini, akamwambia wewe mwaka huu utaenda kuhiji, mwaka huu utaenda hija. Bwana akafurahi sana bwana, mashaallah, alhamdulillah, na mimi nitakuwa haji, alhamdulillah. Akashukuru. Anaondoka, anaingia mtu mwingine, na yeye anaambia hivyo Muhammad ibn Sirini mwanachuoni, mwanachuoni, mimi nimekuja bwana, wewe ndio mwalimu wa ahlam, mwalimu wa ndoto, mimi nimeota ndoto naadhini. Wa pili huyu sasa, mimi nimeota ndoto naadhini. Je, ndoto hii maana yake nini? Mwanachuoni akatafsiri tofauti.
Na alivyomtafsiria wa kwanza, lakini wote wameota ndoto. Sasa alimwambia nini huyu wa pili, alafu munasaba wake unakuwaje? Basi ndio siku ya kesho inshallah taala katika darasa letu hapa, Allah akipenda. Sasa tunaanza kuna nini kitu gani kesho inshallah. Leo tumepewa tusalimie tu inshallah, narudisha microphone kwa Sheikh Abu Jadal inshallah taala.
Jazakallahu khair. Huyu bwana ndiyo Sheikh Shabani Muhoro. Huyu si mbebaji wa viatu bwana. Uganda wanamjua, Kenya wanamjua, Kongo wanamjua. Yeye ana sehemu mbili za uraia, ni raia wa Uganda lakini vile vile ni raia wa Tanzania. Lakini mara nyingi sana yeye huwa anaishi Kenya na Kongo, japokuwa asili ya kwao ni Dar es Salaam. Huyu ni Mdengereko Mgindo, eh?
Mgindo.
Lakini si ndio jamii moja?
Wow, ndengereko wengine wazalamu
Wanadharau Wandengereko.
Ndengereko sisi Wangindo ndengereko.
Kwa hiyo inshallah timu yote hii imekuja kuleta mambo mazuri na inshallah tutanufaika nayo, tusemeni inshallah.
Inshallah.
Yeye ni mara yake ya pili kuja Mwanza. Wale waliokuwa wakihudhuria NERA walimfaidi sana, lakini hii timu yote ni mabingwa. Nyinyi wenyewe mtaona. Jitahidini tu kesho muwahi mapema ili tuweze kupata muda wa kutosha, tusemeni inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Sasa tukitoka hapa tukachukue dawa. Dawa ziko chache. Usije kesho umekosa dawa, yule alokuja kesho akapata, wewe ukakosa, shauri yako.
Na uko hapo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.